Pendo lenye maumivu sehemu ya 26. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo Koku alikuwa amenipigia simu na mimi mawazo yakanijia kwamba inawezekana Farida hatunaye tena. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 26. Koku akaniongezea tena swali hilo mara baada ya mimi kuwa kimya. Koku, naomba usinifiche. Kwani kuna kitu gani? Unahitajika huku nyumbani mara moja. Kuna nini Koku? Naomba niambie ukweli. Shemeji, kuna usalama wala usijali. Njoo tu nyumbani. Niliguna tu kwa nguvu huko nikiwa nazishusha pumzi kwa nguvu. Njoo basi shemeji muda huu. Nakuomba basi. Sawa, nakuja. Haya poa. Simu iliweza kukatika. Nilibaki na maswali lukuki kweli kweli nikiwa nafikiria upigwaji ule wa simu ile. Nikajinyanyua, nikairejesha simu mfukoni, nikaanza kuzipiga hatua kuondoka katika eneo hilo. Muda mchache baadaye nilikuwa nje ya mlango wa chumba alichokuwa amepanga Hasani. Ule wasiwasi niliokuwa nao awali ukaanza kupotea taratibu. Nilikuwa na mara baada ya kuona mazingira ya nyumba ile yapo kawaida kabisa. Yaani hakuna dalili yoyote ya kuonyesha kwamba kulikuwa na msiba. Nilianza kupata afueni. Nilikutana tu na baadhi ya wapangaji wenzake wakiendeleza shughuli zao pale nje. Habari zenu jamani, niliwasalimia watu wale. Yo, salama, karibu. Asante, asante. Vipi wenyeji wangu wapo humu kweli? Wapo tu, we pita tu. Nikaelekea mlango, nikaanza kubisha hodi na kisha kugonga. Haikuchukua muda mrefu, uliweza kufunguliwa mlango ule. Mlango uliweza kufunguliwa. Alikuwa ni Koku mlangoni pale. Aliniachia tabasamu kabla ya kuzungumza. Karibu sana shemeji, pita tu ndani. Alizungumza kwa akiwa ananipisha mlangoni pale kwa kuingia ndani. Nami nikazama mle ndani mara baada ya kuvua viatu vyangu. Nilisimama pale mlangoni huku macho yangu yakitua kwa watu waliokuwa mle ndani. Niliweza kumwona Hasani aliyekaa kwenye moja kati ya sofa zilizokuwa zinakaliwa na watu watatu pale ndani. Na huku pembeni yake alikuwepo Farida aliyeketi kigonjwa gonjwa hivi. Ni wazi hali yake haikuwa imeimarika, japo alikuwa amepata nafuu. Karibu sana ukae shemu. Koku alizungumza vile huku akiwa na tabasamu. Alikuwa ananionyesha kiti cha kukalia. Nikakaa. Hasani bado alikuwa anaonekana ni mtu mwenye hasira na mimi, na kutaka kabisa hata kuniangalia, nami nikampotezea tu. Vipi lakini shemu, unaendeleaje? Nikazungumza vile nikiwa namtazama Farida aliyekuwa anashusha pumzi zake na kupandisha kwa nguvu. Ni salama tu shemeji. Na jambo Joyce. Da. Na jambo. Farida akatoa kikohozi kilichokuwa kimetoka kwa uchovu pale kitini alipokuwa amekaa kwa kujilaza fulani hivi. Hasani akanyanyuka. Aliweza kunyanyuka Hasani. Sasa mimi natoka. Unaenda wapi sasa shem? Koku aliyesimama karibu na mlango alizungumza kwa akiwa anajiandaa kumzuia Hasani. Kuna sababu gani mimi kuendelea kuwepo hapa? Si ndio umsikilize dada alichomuitia Hansi au? Kwanza utaondokaje unamwacha rafiki yako? Shemeji unayumba unajua. Yaani unayumba kabisa. Koku alizungumza vile huku akiwa anamtazama Hasani. Koku, naomba usinikorofishe kabisa. Na naomba usiingilie mambo yangu binafsi. Hauna mamlaka hiyo. Hasani alizungumza vile huku akiwa anaonyesha amepanic. Alizungumza vile Hasani. Alikuwa ameanza kupanikia Hasani. Hapana shemeji. Jambo lolote linalomhusu dada yangu basi mimi pia linanihusu. Ungetaka lisinihusu basi lisingemhusu dada yangu pia mpaka kumpotezea raha. Koku alizungumza kwa akiwa anamkazia sura Hasani. Na ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa nikiona sura ya Koku akiwa katika hali ile. Alikuwa amechukia pia Koku. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kumuona katika hali ile. Mume wangu, Farida aliweza kuita. Hasani akageuka kumtazama Farida aliyekuwa amejitahidi sana kujiinua kwa tabu. Hasani akamuwahi na kumuinua. Akamkalisha sawa sawa. Na kipindi kile chote hayo yakiwa yanaendelea, nilikuwa nimebaki kimya tu nilikuwa nasubiri nililokuwa nimeitiwa pale. Hasani naye aliketi pale alipokuwa ameketi awali. Mume wangu, wewe ni muhimu sana kuwepo hapa ili usikie hili ambalo nilikuwa nimekusudia kuzungumza.
Nahitaji niweke sawa swala hili ili tofauti zenu ziondoshwe kabisa. Naumia sana mume wangu kuona unanihisi vibaya, na tena naumia zaidi kuona urafiki wenu unakufa mikononi mwangu. Naumia sana. Farida alizungumza vile kwa akiwa anaachia kilio. Hasani akajitahidi sana kumbembeleza. Hata Koko aliyekuwa amesimama karibu na mlango akajisogeza mahali pale na kuketi juu ya mkono wa kiti kilichokuwa upande aliyoko Farida. Walikuwa wanambembeleza sana Farida. Walikuwa wanambembeleza Farida aliyekuwa analia sana. Akasaidiana na Hasani kumbembeleza. Farida akanyamaza. Akachukua upinde wa kanga aliyokuwa ameivalia na kuupeleka usoni mwake. Akayafuta machozi aliyokuwa akiyatesa macho yake. Akameka na kamasi kupitia sehemu ile ya kanga na kisha akaiachia. Akainua macho yake kunitazama. Hansi, akaniita vile. Nikaongeza umakini kuweza kumtazama. Pole sana kwa matatizo nayokutana nayo. Naomba umsamehe sana mume wangu. Naamini yote hayo ni wivu tu wa mapenzi. Ana haki yote ya kufanya hivyo kwa sababu anayejua ukweli wa yote yanayoendelea ni mimi pamoja na wewe. Anayejua kwamba mimi na wewe hatuna mahusiano ya kimapenzi ni mimi na wewe tu. Wengine watakubaliana na sisi vipi? Ni jukumu letu kuweza kuwaaminisha. Farida alizungumza kwa sauti iliyokuwa inahitaji umakini sana kusikiliza, na kisha akanyamaza, akamtazama Hasani. Hasani mume wangu. Hii ilikuwa ni siri niliyokuwa nahitaji kumweleza Hasani peke yake kwa kuwa yeye ndiye mlengwa kamili. Lakini kwa kuwa imetafsirika vibaya, basi leo sina budi kuieleza hapa ili kutafuta suluhu la penzi letu sambamba na urafiki wenu vile vile. Hasani akatulia kimya akiwa anamtazama mke wake huku akiwa anaonyesha yuko tayari kusikiliza kutoka kwa mkewe. Alikuwa kimya Hasani. Farida kaendelea kuzungumza. Ule ujumbe uliokuwa umeufuma kwenye simu yangu kwa mara ya kwanza uliosema kwamba siwezi kuendelea kushiriki dhambi ulikuwa na maana sana kwa maisha ya Hans, na si kwamba nilikuwa na mahusiano naye na nilikuwa nahitaji kusitisha mahusiano. Hapana. Na hata ule ujumbe uliokuwa umeuona wa kupanga namna ya kukutana na Hans pia ulikuwa na maana kwa maisha ya Hans, na wala haukuwa na maana kabisa kwamba mimi na Hans tupo kwenye mahusiano au kutaka kujiingiza kwenye mahusiano. Naomba uelewe hili kwanza mume wangu kabla sijaendelea. Farida alizungumza maneno hayo huku dhahiri akiwa anaonekana kuumia sana. Alikuwa anaumia sana Farida. Alikuwa anaumia sana Farida. Hassan aliongeza umakini kumtazama mke wake. Farida akageuza uso wake kumtazama pale ambapo nilikuwa nimekaa mimi. Hansi, naomba yale ambalo nitakalokuambia ulipokee vizuri tu. Lipokee kwa amani na lisiende kuharibu maisha yako wala yule ambaye nitakayokuelezea. Ghafla nikashtuka, mapigo ya moyo yakienda kwa kasi sana mara baada ya kauli ile kutokea katika kinywa cha shemeji yangu Farida. Nilikuwa nimeshtuka sana. Nilishtuka sana mara baada ya kauli ile. Nikaongeza umakini kuweza kumsikiliza huku nikiwa nanyanyua mgongo wangu kutokea nyuma nilipokuwa nimeuegemeza kwenye kiti. Farida katulia, bali nyamaza kimya, siongee lolote. Wote tuliagandisha macho yetu tu kwake ili kuweza kusikiliza kitu gani ataweza kuzungumza. Ongea dada, ongea, Koku akamsisitiza huku akiwa anampiga piga mgongoni. Farida kanyanyua uso wake na kisha kumtazama. Ansi, pole sana kwa haya ambayo nitakuambia, lakini mimi sina budi kukueleza. Farida alizidi kunipasua moyo kutokana na kauli zake zilizokuwa nusu nusu. Alikuwa anazidi kunipasua moyo wangu. Shemeji, naomba uniambie. Naomba niambie shemeji, ndivyo unavyofanya unaniumiza moyo. Nilizungumza vile nilikuwa namtazama Farida. Mara baada ya kuwa kimya kwa dakika kadhaa, Farida akazungumza kinywa chake na kisha kuendelea kuzungumza. Unafahamu kwamba Winifrida sio binti yako, si ndio? Akanipachika swali hilo. Nikatikisa kichwa haraka haraka kukubali huku nikiwa na shauku ya kutaka kufahamu maana ya swali hilo. Na si unakumbuka kwamba mimi ndio niliyotoa jina la Joe kwa mtoto wa Joyce? Ndio shemeji, nakumbuka. Tuendelee. Na unafahamu ni kwa nini nilipinga jina lilokuwa amelitoa Hasani? Shem bwana, hebu niambie kuna kitu gani? Niambie shemeji. Nilizungumza vile, shauku ya kutaka kujua yote ikanijia. Shauku ya kutaka kujua yote ikanijaa. Farida akamgeukia Hasani kabla ya kunyanyua kinywa chake na kisha kuita, mume wangu. Naam mke wangu.
Hassan akaitika huku akiwa anasababisha sauti yake kutoka kwa uzito. Hasa ilikuwa ni kutokana na kukaa muda mrefu bila kuzungumza. Hili ambalo nahitaji kumweleza Shemu Hansi hapa ndilo ambalo nilikuwa nahitaji kumweleza kabla ya kupata ajali, na wala haikuwa mahusiano kama fikira zako zilivyokomea. Hansi alizungumza vile kuonyesha uhitaji wa kutaka kujua swala lile. Farida akanigeuzia uso wake na kisha kusababisha macho yetu yaangaliane. Akameza mate kabla ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Alikuwa anajishauri tu aanzie wapi. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 27. Mimi naitwa FelixMwenda.